Power ama nguvu ambao iko katika damu, nguvu ambao iko katika damu. Maana watu wengi walikataa, na wakati ambao walikataa, ndio ile damu ya Yesu Kristo ilikuwa na authority, na lile damu ambayo ilikuwa na authority wengi wakaikataa. Power ama nguvu ambao iko katika damu, nguvu ambao iko katika damu. Maana watu wengi walikataa, na wakati ambao walikataa, ndio ile damu ya Yesu Kristo ilikuwa na authority, na lile damu ambayo ilikuwa na authority wengi wakaikataa. Na hapo ndio tunataka kuangalia ati uwezo ambao uko katika damu ya Yesu Kristo, uwezo ambao uko katika damu ya Yesu Kristo, wakati ambao inatajwa, basi kila pepo inaanguka, kila pepo inashindwa na kusitiri ile mamlaka. Kwa nini? Maana ile damu iliko hai. Kwa hivyo tunaangalia hapo, tusome. Tunasema kwamba tunasoma katika kitabu cha Mathayo 27 kuanzia 22. Soma.
Sasa tusome katika kitabu cha Mathayo 27 kuanzia mstari wa 22. Neno la Bwana linasema ya kwamba Pilato akamwambia, basi nimtendeje Yesu aitwaye Kristo? Wakasema wote, asulubishwe. Akasema, kwani anawa mikono yake mbele ya mkutano, akasema, mimi sina hatia katika damu ya mtu huyu mwenye haki, yaangalieni haya nyinyi wenyewe. Watu wote wakajibu wakasema, damu yake na iwe juu yetu na juu ya watoto wetu. Ndipo akafungulia Baraba baada ya kumpiga Yesu mijeledi, akamtoa ili amsulubishe.
Hapo. Hebu unaweza rudia tena, maana wengi hawakuwa katika hiyo hali. Kwa hivyo rudia ndio nianze.
Wacha tusome katika kitabu cha Mathayo 27 kuanzia mstari wa 22 mpaka wa 26. Neno la Bwana linasema ya kwamba Pilato akawaambia, basi nitendeje Yesu aitwaye Kristo? Wakasema wote, asulubishwe. Akasema, kwani ni ubaya gani aliyotenda? Wakazidi sana kupiga kelele wakisema, asulubiwe. Basi Pilato alipoona ya kuwa hafai lolote, bali ghasia inazidi tu, akatwaa maji akanawa mikono yake mbele ya mkutano, akasema, mimi sina hatia katika damu ya mtu huyu mwenye haki, yaangalieni haya nyinyi wenyewe. Watu wote wakajibu wakasema, damu yake na iwe juu yetu na juu ya watoto wetu. Ndipo wakafungulia Baraba, na baada ya kumpiga Yesu mijeledi wakamtoa ili wamsulubiwe.
Hiyo niyo neno ambao ningetaka tukaweza kuangalia jioni hii ya leo, wakati ambao Neno linasema kwamba ati Yesu Kristo, huyu ambao anaitwa Pilato akaangalia akakuta kwamba Yesu Kristo ana hatia, lakini watu wengine wote walikuwa wakasema kwamba na asulubishe. Kwa nini? Maana ilikuwa inahesabika ile damu ya Yesu Kristo ikaweze kumwagwa. Kwa hivyo Biblia inasema kwamba na lile damu basi ikakuwa ya kwamba lazima imwagwe. Kwa hivyo hata kama hakuwa na hatia, kwa hivyo Biblia inasema kwamba Pilato mwenyewe akatoa maji na akamwaga akaonga mikono akasema kwamba huyu ana makosa, na akasema kwamba huyu ni mwenye haki, na kama ana hatia, akasema kwamba na huyu akitolewe. Na baada ya kutolewa, Biblia inasema kwamba yule ambao alikuwa muuaji ambao anaitwa Barnabas, wakasema kwamba watolewe Barnabas, mpaka yake akaweza kuwekwa kwa msalaba huyu ambao anaitwa Yesu Kristo. Basi Biblia inasema kwamba wakamsulubisha. Kwa nini? Maana ile damu ilikuwa hai, ilikuwa haina hatia, lakini yule ambao alikuwa mwenye hatia, yule ambao alikuwa amefungwa. Kwa nini? Alikuwa muuaji. Kwa hiyo unakuta kwamba ile damu ikafanya kazi ya kufungua mmoja ambao alikuwa ndani. Kwa hivyo hiyo ni uwezo ambao wa damu ya Yesu Kristo. Hiyo ni uwezo mmoja wa uwezo wa Yesu Kristo. Ile damu, maana ile damu ilikuwa na uwezo wa kufungua. Ile damu ilikuwa na uwezo wa kufungua. Basi kwa hivyo hata wakati wa leo lile damu ukiamini inakuzalisha, inakufungua. Nani ambao angetaka kufunguliwa jioni hii ya leo? Lile damu linasema kwamba, na ukiangalia hapo chini inasema kwamba basi kuna wanyang'anyi ambao walikuwa wamefungwa naye, na baada ya Biblia inasema kwamba wanyang'anyi wakafungwa na pamoja naye, lakini baada wanyang'anyi kufungwa pamoja naye, Biblia inasema kwamba mmoja wao, Biblia inasema kwamba ilikuwa wakati ambao ilikuwa wa mwisho wake, ilikuwa wakati wa mwisho wake, lakini Biblia inasema kwamba akamulilia Mungu, akamwambia Yesu akamwambia kwamba na unikumbuke wakati wako. Biblia inasema kwamba na Yesu Kristo akamwambia nini? Akamwambia kwamba nitakuwa nawe paradiso. Sababu kuna wengi ambao wako katika hali ya mwisho. Hiyo ni hali ya mwisho, maana huyu alikuwa amesulubishwa. Kwa hivyo hakuna njia ingine angeweza kujiokoa, lakini Biblia inasema kwamba ilikuwa wakati wa mwisho. Kuna wengi ambao wako katika hali ya mwisho. Kwa hivyo wakati ambao wanamulilia Yesu Kristo, Biblia inasema kwamba akamwambia kwamba nitakuwa nawe paradiso hii leo. Kwa hiyo unakuta kwamba kuna wengi ambao wako katika hali hii ya mwisho bila kuelewa. Wewe ulio nyumbani, wewe ulio nyumbani, inaweza kuwa kwamba ni wakati wako wa mwisho bila kuelewa kila ambao kinahitajika. Basi mwita huyu Yesu. Yesu Kristo aliambia huyu ambao alikuwa mnyang'anyi, yule ambao alikuwa pale kwa msalaba, akamwambia kwamba nitakuwa nawe. Hakumwambia kwamba shuka ukaokoke, lakini kila ambao kiko ni kuelewa lile jina, ile uwezo ambao uko katika ile jina ya Yesu Kristo. Maana neno nasema kwamba ile damu, wakasema kwamba lile.
Damu ihesabiwa juu yao na watoto wao. Kwa hiyo unakuta kwamba hata wakati wa leo ile damu ingali inanena, inasema kwamba ile damu ingali inanena, inanena mambo mema kuliko ya mbele. Wewe inaweza kuwa kwamba ni wakati wako wa mwisho. Wewe ulio nyumbani, ninatangaza kwamba hata kama umekuwa mkatili kiasi gani, miaka yote yako, ninasema kwamba unaweza kumpokea Yesu hivi leo, na wewe ukapokea uzima, kama vile ambao alimwambia kwamba Yesu akamwambia kwamba nitakuwa nawe hivi leo. Hey, maana unakuta kwamba inakuwa ya kwamba unaweza kuwa ya kwamba wewe uko hospitalini, hey, umelala kwa kitanda ya hospitalini bila kuelewa kwamba ni wakati wako wa mwisho. Inahitajika ya kwamba umulilie Yesu Kristo, yeyote ambao atakayeilila liita ile jina anaokoka. Nani ambao angetaka kumwokoa kuokoka siku ya leo, kama si wakati wa leo ambao ni wakati wa mwisho, kama yule mnyang'anyi? Hey, ninasema kwamba wewe unaweza kuwa kwamba ni wakati wa mwisho bila kuelewa. Basi inasema kwamba yule mnyang'anyi alielewa kwamba ni wakati wake wa mwisho, lakini alipata kuokolewa. Kuna wengi ambao walikuwa kando yake wakamtazama, walikuwa katika laini. Inasema kwamba walikuwa katika laini, maana Biblia inasema kwamba walimtazama wakiwa akiwa pale msalabani. Inamaanisha kwamba walikuwa the next picking team. Kwa hivyo unakuta kwamba unaweza kuelewa kwamba unaweza kushindwa nini ambayo inaitendeka, kumbe wewe ndio next. Kwa hivyo unakuta kwamba Yesu amesulubishwa na wewe unaona kwamba wewe uko mbali, lakini wewe ndio next. Inahitajika mmoja akaweza kumkimbilia, akaweza kumwita huyu Yesu ambao mwenye kuokoa. Ile damu ninasema kwamba inaokoa, inasamehe makosa. Nasema kwamba ile damu inasamehe makosa, inaleta upatanisho kwa wale ambao wametengana. Ni nani ambao angetaka kupatanishwa na Mungu? Hata na wengi ambao wale wengine ambao hamupatani. Hey, ile damu iko na uwezo wa kupatanisha. Ile damu ninasema kwamba nguvu ambao iko katika damu ya Yesu Kristo inaleta upatanisho. Nani ambao angetaka upatanisho jioni ya leo? Naachilia neema hii kwako uliye nyumbani, naachilia neema hii iliyoponyaji wewe ulio kitandani, ninaachilia neema hii ukapata kupona jioni ya leo katika jina la Yesu. Naachilia, ninakwenda kumalizia, ninasema kwamba ni nani yule ambao, ni nani ambao angetaka kumpokea Yesu Kristo wakati huu wa Easter? Uelewa kwamba Easter si ya kwamba unaenda kufanya mambo hii ambao ile ambao wengine, lakini ni kuelewa kwamba huru wa neno. Hey, neno inakwambia nini? Inakwambia kwamba hey, njoo upatane na Mungu. Hey, inalete hadi ya kusamehewa. Kwa hiyo inakulete pamoja na Mungu wakati ambao anakufa msalabani kwa ajili yako, inakwambia kwamba njoo nyumbani kama yule mtoto mpotevu. Biblia inasema kwamba baba yake alifanya sherehe, maana wakati ambao baba mtoto alirudi nyumbani, naye Mungu anafurahi wakati ambao unamrejea. Inasema kwamba mrejee. Hiyo ni uwezo ambao uko katika damu.
Ya Yesu Kristo, maana imeleta upatanisho. Ninasema kwamba wewe ulio nyumbani, wewe ulio nyumbani, omba ombi hii nyuma yangu. Iwapo wewe unataka kumrudia Mungu na Mungu akaweza kukupatia kila ambao unahitaji. Wengi wamekosa bila sema kwamba kitabu cha Hosea 4 mstari wa 6 inasema kwamba watu wangu wanapotea kwa kukosa maarifa. Hapo chini inasema kwamba maana mmekataa maarifa, nami nimemukataa nyinyi kuwa makuhani wangu. Kwa hivyo unakuta kwamba unaweza kuya kwamba umekataa ushauri wa Mungu, unaweza kuya kwamba umekataa ushauri wa Mungu, basi naye Mungu amekukataa. Basi nakwambia kwamba usikatae maarifa ya Mungu. Anakwambia kwamba njoo kwangu kupitia kwa damu ya Yesu Kristo aliyemwaka msalabani, na wewe utapata kuokolewa. Si Bwana akubariki wakati ambao unaenda kumrudia Mungu kwa njia hii ya kuamini. Biblia inasema kwamba ni kuamini tu unapokea wokovu, ni kuamini tu na unapokea wokovu. Nani ambao angetaka kuamini tu, na baada ya kuamini tu utapokea wokovu? Maana Biblia inasema kwamba wakasema kwamba watu wote wakasema kwamba na damu hii ihesabiwa juu yetu na watoto wetu. Hata wewe uelewa kwamba ni moja mmoja ambayo inahitajika uhesabiwe kwa hiyo damu. Bwana akubariki. Nasema kwamba na kuongoza katika ombi la toba. Sema, Bwana Yesu, nakuja siku ya leo, nimetambua ya kwamba kuanzia leo mimi ni mtenda dhambi, unisamehe. Andika jina langu kwa kitabu cha uzima, futa jina langu kwa kitabu cha mauti. Asante Yesu, maana kuanzia siku ya leo nimeokoka. Kuanzia siku ya leo nimeokoka. Bwana akubariki. Nikwambie Baba, katika jina Kristo namtenganisha na kila roho yote ba Mungu ya ukatili katika jina Kristo, nikitangaza kwamba wote Bwana Mungu waliosikia neno hii, natangaza kwamba wakapokea uzima katika jina Kristo, napungua anga yao katika jina Kristo, na wale ambao wako hospitali natangaza kwamba wakapokea ponye wao katika jina Kristo kupitia kwa neno hii, maana neno lako iko na uwezo wa kulete uhai na kulete afya. Ninatangaza kwamba ikalete afya ndani ya miili yao, ikalete uponyaji, ikalete hata uhusiano mema katika jina Kristo. Naachilia neema hii kwao katika jina Kristo, naomba na kuamini. Shalom.